Kuaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole. Ni video ambayo inaonyesha interview ya NANDY. Alichokizungumza Juma Lokole baada ya kuiposti video hii kimezidi kuwashangaza watu wengi na wamebaki na maswali mengi. Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba breaking news, breaking news, NANDY ni mjamzito na mimba ina miezi 3. Hongera sana baby. Unaambiwa NANDY kwa sasa ni mama K, ni mama Kijasho na mimba yake ina miezi 3. Moja ya kitu ambacho kimeibua maswali mengi, wakijiuliza watu wengi, mtoto hajaanza hata kutembea tena na mimba ya miezi 3. Wengine wakimpongeza wakisema kwamba pesa nayo, mwacheni azae, asingezaa ningemsimanga na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa Juma Lokole baada ya kutusanua issue hii kwamba NANDY ana mimba ya miezi 3, akaposti moja ya video hii hapa, na walimwengu nao wameandika maoni yao mengi sana baada ya Juma Lokole kutusanua kuhusiana na hiki kitu na maneno ambayo anazungumza NANDY kwenye video hii hapa.
Wangu mimi na Tanasha. Sisi Tanasha, mimi na Tanasha tunaongea before hata mimi na Tanasha tunajuana kabla hata hajawa na mahusiano na Diamond. Kwa sababu mimi ni zamani kipindi cha Hallelujah naimba na kina Willy Paul naenda Kenya. Kwa hiyo Tanasha nilikuwa naongea naye kabla hata hajawa na mahusiano na kaka yetu Diamond. Kwa hiyo mimi na yeye ni marafiki. Mungu kamjalia amekuwa mama na mimi nimekuwa mama. Kwa hiyo tukikutana hatuongelei mambo ya familia sana, ila tunaongelea mambo ya career sana. Kwa sababu yeye ni yuko kwenye career anayoifanya na yangu zinafanana. Kwa hiyo tunashauriana sana kuhusu career kuliko mambo ya familia, kwa sababu kila mtu ana jinsi anavyoendesha familia yake na jinsi yeye mwenyewe na familia yake. Umeongelea kuhusiana na swala la mtoto kwenda kwenye birthday. Kama nilivyokuambia, ile ni birthday ya Nasib Junior na mamake ni Tanasha, na mimi Tanasha ni rafiki yangu. Na mimi muda ule nilikuwa kama sikosei nilikuwa nimesafiri Tanga. Kwa hiyo ikabidi babake ndo ampeleke, kwa sababu babake, sisi wote tuna mahusiano mazuri na upande wa pili kama wanafamilia. Ndio maana akampeleka. Kwa
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo. Video hiyo nilikuwa nimeshakwisha kukusogezea, ila nimekusogezea baada tu ya Juma Lokole kutusanua ya kwamba NANDY ni mjamzito, NANDY ana mimba na mimba yake ina miezi 3. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, walimwengu wakijiuliza, oh, mtoto hajakaza hata miguu afu unazaa tena, na mambo ni mengi sana. Juma Lokole alikwambia ni breaking news, NANDY ni mjamzito na mimba ina miezi 3, hongera sana baby. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaweka emoji za kucheka, akasema lo, mtoto hata miguu haijakaza kutembea, hongera kwake. Mwambiwa lo, mtoto hata miguu haijakaza kutembea, hongera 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 sana kwake NANDY. Yani huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mtoto anataka mtoto atakaza tu, maisha siku hizi ni kuzaa haraka haraka, unabaki kulea tu. Lakini huyu hapa wacha we. Huyu hapa akaja akasema kwamba ana 30 au anakaribia, asubirie nini tena aje alee watoto wajukuu big no, na ana mume bandika bandua kwa idadi yao waliopanga, akipumzika anapumzika jumla. Unaambiwa anakaribia miaka 30, ana miaka 30 au amekaribia. Anasubiria nini? Nataka uzae chap chap, ili ubaki kazi ni kulea tu. Kama umepanga mpate watoto watatu, mnapiga chap chap afu mnabaki kulea tu, maisha mengine yanaendelea. Lakini huyu akaja akasema kwamba Tanasha amemjua kwa Mondi, mbona utudanganye? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba singezaa mngemsimanga, mwacheni azae tu, pesa anayo, shida iko wapi? Naambiwa singezaa, masimango yangekuwa ni makubwa sana. Mwacheni, mwacheni azae tu, pesa nayo, shida iko wapi jamani waja?
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Tanasha angeolewa na Mondi, tatizo alitaka amtumie Simba kama daraja la yeye kushine na kuwa na mashabiki wake. Mnanielewa? Mondi akashtuka, akakata mahusiano. Sasa kujifunze wanaume, ukitokea una date na mwanamke anataka kukutumia, mwache chapu kama umeme, sio mwanamke huyo, ni jinamizi. Lakini huyu hapa akasema komenti yangu isiguswe sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashavu kama paka, nani kamzumu hivyo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pia Tanasha nilimjua kitambo, bado ako na mahusiano na Alikiba, hata Diamond alikuwa bado hajatoka kimziki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani akiwa nayo mimba? Juma Lokole, kwani kuna ubaya gani Nandy akiwa nayo mimba? Yaani Nandy kulitamka jina la Mondi linamtia kizunguzungu, lakini sawa Nesi wa Zamu. Huyu amekubali Nesi wa Zamu baada tu ya kutusanua ya kwamba Nandy ni mjamzito. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hatujamsikia akisema jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asante, ila pongezi zaidi ni kwa mume wangu. Na huyu ni shabiki wa Nandy huyu, anasema asante, ila pongezi zaidi ni kwa mume wangu, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini mashallah kanenepa mpaka shingo haionekani, kapendeza kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani ujauzito uko usoni jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka anko, wewe naogopa sana, wewe unapenda umbea kuliko kitu chochote. Juma Lokole unaambiwa anapenda umbea kuliko kitu chochote. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.